Kabla mechi kuanza tulikufuata ukatabiri Simba Sports anachukua alama tatu.
Yeah. Yeah.
Ila magoli ukutaja, ukasema alama tatu kibindoni. Dakika za mwisho Kibu Dennis anawapa furaha wana Simba Sports Club na pointi tatu wanachukua.
Kwanza watu wengi sana hawajajua. Wanataka mchungaji mpaka uvae joho na ile kofia hivi ndio wanajua. Ya, wanajua kwamba ukivaa ile joho na kofia ndio wanajua goli liingie. Maana yake nini? Lililoruhusiwa na Mungu hakuna anaweza kulizuia. Leo hii tumeenda kushinda, hatukushinda kwa bahati mbaya. Leo tumeshinda kwa zana kwamba kwa Mkapa hatoki nini? Hatoki mtu. Refari kalazimishwa na wakati. Yeye angemaliza pambano kabla, lakini amelazimishwa na wakati mpaka hakikishe Simba amepata pointi 3. Maana yake ni nini? Sisi tunahitaji pointi 3 tu, twende robo finali. Tunaangalia mechi ya Bravo leo na Constantine. Mechi ya Bravo na Constantine ndio itatupa picha kwamba tunahitaji pointi 12, pointi 9 au pointi 10. Mechi ya leo ndio itaamua. Kwa ujumla ni kwamba hivi unavyocheza Benjamin Mkapa Simba Sports Club from Tanzania ambayo inashika namba 7 kwa ubora barani Afrika. Nyewe wenyewe mjaelewa. Hii timu tunayocheza nao inafika nafasi ya 32. Sisi ndio timu bora barani Afrika. Tulistahili siku hii ya leo kushinda. Timu hiyo mbovu, timu hiyo nzuri, ilikuwa lazima leo tufanyeje? Tushinde ndani ya Benjamin Mkapa. Na bahati nzuri leo tumefanya nini? Tumeshinda. Haijalishi Kibu kachezeje, beki imechezeje, kilichotoka Benjamin Mkapa ni pointi 3. Maana yake sasa hivi tunahitaji pointi 3 tu. Tuwe na pointi 9. Tuangalie Bravo na Constantine leo moja kwa moja tuende robo finali.
Uhakika. Performance ya Kibu Dennis siku hii ya leo magoli mawili kimiani na kikubwa amewapa timu yake pointi 3.
Kibu Dennis alichofanya leo ni majukumu yake. Majukumu yapi? Kutokata tamaa mpaka filimbi ishe. Ndio kitu ambacho Kibu Dennis alichofanya yeye.
Yaani haishi mpaka iishe.
Ukiona filimbi imepigwa ndio mpira umeisha. Filimbi kama haijapigwa huwezi ukasema mpira umeisha. Ndio maana hata Yanga jana wao walipata pointi 1 kwa sababu gani? Wale mabwana wa Mazembe walitegemea mpira ufanyeje? Mpira umeisha.
Ndio.
Mpira mpaka uone filimbi. Na wao ndio maana wamevusha, wamefanya vurugu kwa sababu gani? Walijua mida ile wamesimama wote wakitegemea na simu sasa kupigiana. Tumeshashinda mechi hii. Mpira mpaka uone refari kapuliza filimbi. Kama hajapuliza filimbi mpira hujaisha. Leo kilichotokea ni kwamba wachezaji wa Simba waliingiwa na kitu kutokata tamaa. Kibu Dennis ninachopendaga sio mechi hii tu, mechi nyingi yeye anasimamaga akati tamaa mpaka dakika za mwisho. Ndio maana leo tumepata ushindi siku ya leo. Usiangalie timu imeshindeje. Mashindano haya ni makubwa sana. Mashindano ya robo finali, mashindano ya kombe la shirikisho na pamoja na klabu bingwa ni mashindano ni magumu. Ukipata pointi 3 nyumbani, mshukuru Mungu. Ndio maana unakuta wengine wanafungwa kwao huko huko. Mwingine umemwona Dar es Salaam hapa amefungwa. Mwingine sasa hivi unamuona Dar es Salaam amebaki na pointi 2. Yale draft ilivyokaa, ile draft ilivyokaa mpaka leo anayeongoza na jana kashinda, huyu hawezi kwenda tena. Biashara yake safari imeishia pale. Draft ilivyokaa kuanzia ule wa kwanza mpaka wa pointi 9 na huyu aliyebaki wa pointi 7, wale wale ndio wanaenda robo finali. Sasa Simba anaenda kwa sababu nini? Ni mzuanda wa kafu. Haya mabango leo yaona hapo ya Total. Haya yanaitegemea Simba kuhakikisha Simba inaenda mpaka robo finali. Kumbuka hii ni business. Yaani sio matangazo mnakuja nyinyi watu wa Simba mnaangalia pale. Hapana. Wao kafu wanaleta kwa kuitegemea Simba itaenda nini? Itaenda robo finali. Hawafanyi kazi kwa hasara. Ndio maana kafu wanaipenda Simba. Ipigeni Simba makofi. Ndio timu
Leo ndilo dirisha rasmi linafunguliwa la usajili, dirisha dogo.
yeah.
Miongoni mwa taarifa ambazo zizo kwa upande wangu ni kwamba Simba wanahusishwa na mchezaji kama Kipre Junior, wamekwenda kuuliza saini yake kama watapata huduma ya mchezaji huyo.
Simba hii itapofika Februari au Machi itatisha sana barani Afrika. Maana yake nyuma tutakagoma sasa hivi kashapona. Atarudi, alafu hapa juu tutampandisha mtu Mavambo, alafu Feitoto ataenda namba 10, upande huku atatokea Elia Mpanzu, na upande huu wa kulia mtachagua nani aanze. Kuna habari nyingine ningeisema tuisubirie kesho, ambayo mpaka sasa hivi mtu kakataa kusaini. Sasa yeye mpaka sasa hivi Simba amempelekea ofa, wanasubiria dirisha dogo ili waanze kumnyofoa. Huyo sitamsema mpaka kesho. Ni Simba ambayo itatisha barani Afrika kuanzia Februari. Usione hivi au mashindano kama ni mepesi. Mashindano ni magumu sana kama unavyofikiria. Ukiona Simba inapata pointi 3 ndani ya Benjamin Mkapa, kumbuka kuna shughuli kubwa imefanyika. Msichukulie wepesi wepesi. Eti kuna mtu akona anapua sema Simba haijacheza vizuri. Unataka nani mzazi wako aje acheze vizuri? Maana yake Simba inahitaji pointi 3, haihitaji show. Leo tulichofanya tumepata pointi 3. Full stop. Leo ilikuwa no discussion. Leo ilikuwa hakuna cha kusema sare. Leo tulihitaji nini? Ushindi. Angalizo. Angalizo. Fabru tumemwambia kuanzia jana. Beki aiangalie mambo ya kujifunga na watu kucheza mpira nyuma, waiache hiyo tabia. Maana tunakoelekea tunaelekea kwenye mashindano makubwa.